Kuna bwana mmoja alisema kwamba siku moja watu wawili waliwakosa watoto wao, maana walifariki. Mmoja akawa anasema kwamba hivi Mwenyezi Mungu hakumuona mtu mwingine ambaye asikuwa mimi akampa mtihani kama huu? Na mwingine akawa anasema kwamba najuta kuwa mtu na najuta kuwa ni baba. Akawa anajijutia nafsi yake. Katika hawa watu wawili, mmoja kamvunjia heshima Mwenyezi Mungu, kamvunjia adabu, kamlaumu, jambo ambalo halitakiwi. Na mwingine kajijutia kupitia nafsi yake, pamoja na kuwa akasema kwamba anajuta kuwa mwanadamu, ambaye ni hiyo ni mipango ya Mungu pia. Lakini kuna utofauti baina ya huyu wa kwanza na huyu wa pili. Lakini pamoja na kuzungumza haya yote, hakuna yeyote ambaye mtoto wake alirudi. Pia vile vile katika maisha yetu hivyo hivyo, mtu unapopatwa na jambo usitukane, usiongee maneno mabaya. Kikubwa ni kusema alhamdulillah. Kila jambo linalokuja lina kheri ndani yake. Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba na yeye ndiye anajua kheri iko wapi kwetu sisi. Kuna muda unaweza ukatamani jambo ulipate, lakini kwa muda ule uliotaka wewe haukuweza kulipata, mpaka pale ambapo alipotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo kaona kwamba muda huo ni wenye kheri kwako, ukalipata na ukaona ukawa na furaha kwa kulipata lile jambo, kwa sababu ndio muda sahihi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kashauona ndio muda ambao kwako utakuwa ni wenye faida kuliko ule muda wa mwanzo. Kwa hiyo usiwe na tabia ya kulaumu pale unapopatwa na jambo. Unatakiwa useme alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu, hilo ni jambo lenye kheri kwako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, kwamba ni faida kwetu, na maana kila linalotukuta linalotoka kwa Mwenyezi Mungu basi hilo ni kheri kwetu na sio hasara, sio adhabu na wala sio kitu kingine. Lingine akawa na akazungumza ya kisa kingine vile vile, akasema kwamba siku moja mvua ilikuwa inanyesha, kulikuwa na watu wawili wengine. Mmoja akawa analalamika, anayelalamikia mvua, na maana hawa watu nyumba zao zilikuwa na matatizo, maana zilikuwa zinavuja, maji yanaingia ndani. Mmoja akawa analalamikia mvua, anatukana kwa sababu mvua inaingia ndani. Mwingine akawa anafanya kazi ya kuweza kuziba zile sehemu ambazo zina matatizo ili mvua isipate kuingia ndani kwa mara ya pili. Sasa pia ukitizama kwa hawa wawili utakuta kwamba mmoja ana matatizo na mmoja ni mkamilifu, maana wa akili na anajua kipi ambacho anatakiwa akifanye. Huyu wa kwanza ambaye anailaumu mvua kafanya kosa, kwa sababu leo atailaumu, kesho pia vile vile ikija itaingia tena atalalamika, kesho kutwa hivyo hivyo. Lakini huyu wa kwanza kashajua kwamba inalotakiwa ni mimi kuweza kutengeneza vizuri hizi sehemu, kwa sababu kosa sio la mvua, kosa ni langu mimi mwenye hichi kibanda changu. Kwa maana mvua itaendelea kunyesha, mvua itaendelea kunyesha. Wewe sasa ndo unatakiwa ujiandae kuweza kuizuia mvua si kudhuru. Kwa hiyo ukitizama kwa maelezo haya au visa hivi viwili, utaweza kugundua kwamba katika hali zozote kitu ambacho kikubwa unachotakiwa kukifanya ni kujizuia na kuibadilisha nafsi yako, na sio kulazimisha kubadilisha vitu. Salamu alaykum salam. Na sio kulazimisha kubadilisha vitu vingine, kwamba dunia Haiwezi kubadilika kwa sababu yako. Wewe ndio unatakiwa uibadilishe nafsi yako, kisha dunia ikufuate wewe. Tutalalamika kwa mfano. Tule mfano kidogo. Mtu anaweza kalalamika kwamba hospital pesa, bila pesa maana huwezi kufanyikiwa katika mambo yako. Kweli uhakika ndio uko hivyo. Hospital zinahitaji pesa ili ziweze kukuhudumia. Haziwezi kukuruhusu kuingia ndani na kukuhudumia pasi na pesa. Kinachotakiwa upate kuhudumiwa, tafuta pesa. Ukishapata pesa, nenda hospital, utahudumiwa. Badilisha nafsi yako, jibadilishe wewe, upate kuswilihi kufanyiwa lile ambalo unalitaka. Dunia haibadiliki bila kubadilika wewe mwenyewe. Jibadilishe nafsi yako, dunia itakufuata, itabadilika kwa mujibu wa vile utakavyo. Salamu.